Baada ya takriban miaka 3 ya hali ya ukame inaendelea, kituo cha utabiri wa hali ya hewa cha IGAD ICPAC leo kimetangaza kuwa mvua ya chini ya kawaida inatarajiwa katika maeneo mengi ya pembe Afrika GHA katika muda wa miezi 3 ijayo. Wajumbe waliokusanyika Nairobi kwa ajili ya kongamano la 63 la mtazamo wa hali ya hewa ya pembe Afrika walikagua utabiri wa msimu wa Machi hadi Mei mwaka 2023 unaoelekeza kwenye mvua inayoshuka na hali joto ya juu katika baadhi ya maeneo ya Ethiopia, Kenya, Somalia na Uganda ambaye ameathirika zaidi na ukame wa hivi majuzi. Huu unaweza kuwa msimu wa sita wa msimu wa mvua ulioshindwa kunyesha mfululizo. Haya yakijiri, shirika la International Rescue Committee limetangaza kuwa takriban watu milioni 5.4 wanatarajiwa kukabiliwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula kati ya Machi na Juni mwaka huu, ambapo watu milioni 1.2 wanaweza kuwa katika awamu ya dharura. Makadirio haya ya hivi punde yanaonyesha ongezeko la asilimia 43 la watu wanaokabiliwa na viwango vya juu vya uhaba wa chakula ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Ingawa mahitaji yanaongezeka, Mohamed El Montasser, mkurugenzi wa IRC nchini Kenya, amesema mipango ya kukabiliana na ukame nchini Kenya bado haijafadhiliwa, jambo ambalo linazuia kwa kiasi kikubwa uwezo wa mashirika ya kibinadamu kuchukua hatua na kuwataka wafadhili wa kimataifa kusaidia katika kutuliza makali ya njaa.
Generally, we're looking at high chances where we are going to get drier conditions. And basically, for the past few years, we've experienced these dry conditions, and we are looking at high chances of a sixth failed season, especially over the arid and semi-arid regions of Kenya, Ethiopia, and Somalia. And in the western part of the region where the season is very significant, we have equal chances that the rains can be, the season can be wet, it can be within the average or be within the below normal, that is drier than usual. So we're juggling between areas where we have dry conditions and areas where we have normal or enhanced rains. So basically we are talking about a situation where we are not improving. What we are talking about is we've had failed seasons from March, May 2022, which was one of the driest in the region. So we are looking at this cumulative impact of dry season. Even if we get these little rains in the coming season, how far are we going to be outside the drought?
We all know that weather and climate matters are cross-boundary and indeed global, and hence our total support for the regular meetings of the GHACOF. We have suffered and continue to suffer significantly and adversely from drought and famine, resulting in a catastrophic humanitarian calamity. The drought and famine could either be an indictment on the providers of climate prediction products that do not interact effectively with users to meet their demands or otherwise. We therefore need to develop climate services that are tailored to our needs and particularly for our governments and all stakeholders that utilize these products for socio-economic planning.